Various parties were on the campaign trail on Friday, wooing voters ahead of the March 4th polls. While on tour of the Uasin Gishu post-election violence hotspots, the Amani Coalition promised to ensure that warring communities would work together for a peaceful Kenya. Their rivals CORD and Jubilee were in Nyamira and Marsabit respectively. Eric Njoka now takes a look at the day's political rallies.
The Amani Coalition continued their tour of Rift Valley, and today they were in Uasin Gishu County. Led by its flag bearer, Deputy Prime Minister Musalia Mudavadi, they traversed Burnt Forest, Kesses, Cheptiret and Langas area, spreading their call for unity in a region almost divided on tribal grounds. Mudavadi took the front lead in preaching peace before, during and after the general elections.
Kwa hivyo mimi nasema mniangalie vizuri, kama Jubilee inawaka upande huu, kama CORD inawaka upande huu, mimi niko na maji baridi, nimwagie wa Jubilee, nimwagie wa CORD, watulie, alafu sisi kama Amani tuendeshe Kenya na tuwalete pamoja.
Sisi tumesema Kenya imeona vita vya kutosha. Kenya hii sasa haitaki vita, iwe vita ya farasi, vita ya ndume wawili, ama hata vita ya jogoo. Sisi tumesema hatutaki vita, tunataka nini? Amani.
The CORD team, led by Vice President Kalonzo Musyoka, was in Kitutu Masaba constituency, and while addressing a rally at Gesima Market, Kalonzo stated that the fallout with Jubilee's Uhuru Kenyatta and William Ruto was after he realized that they were driven by selfish interests.
Sima, walifanya mahesabu ya digital kwa bunge budget ikakosekana, pesa nyingi ikapotea hapo. Ikiwa hivyo digital pesa zinapotea namna hiyo, hapana bana, afadhali kukagua vizuri. Kwa hivyo hata hii analog na digital chungeni. Sisi tutatumia every opportunity kuhakikisha tunalinda pesa za umma.
Bearing the scorching heat in Marsabit County was Jubilee Coalition's Uhuru Kenyatta and his running mate William Ruto, who had their own sets of promises for the crowds that flocked their rally in Loyangalani.
Kama ni mambo ya wafugaji, tunataka tuhakikishe ya kwamba tuko na vichinjio ya kutosha na barabara ziendelee kuundwa, ndiyo hiyo nyama iweze kuchinjwa hapa iuzwe kwa bei juu kule Nairobi, sio ng'ombe itoke hapa mfugaji anapatiwa bei ya chini, ule ambaye anaenda kuchinja kule Nairobi na hakuna kitu kingine amefanya, iwe yeye ndio amechukua mali, mwenye ng'ombe arudishiwe bila chochote.
Hapa kwenu mnahitaji barabara ya kuunganisha dunia yenu hii na kule Marsabit na Nairobi na Kenya na dunia ile ingine. Ni kweli ama si kweli? Chini ya huyu jamaa Uhuru Kenyatta tumekubaliana watu wa Loyangalani watapata barabara, wakuwe kama Wakenya wengine, biashara yenu iendelee mbele.
During the weekend, the pair will be taking their rallies back to the coast, while the CORD coalition will be in North Rift after Prime Minister Raila Odinga returns from his trip at the World Economic Forum in Davos, Switzerland. Eric Njoka, KTN.